Imeharibika hivi.
Naam, kwingineko ni kwamba kwa mujibu wa wakereketo wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Taita Taveta, mila, itikadi potovu na matumizi ya mtandao na unyanyapaa ni baadhi tu ya vizingiti vya waathiriwa wa dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo, hasa wanawake kukosa haki licha ya kufika mahakamani. Aidha, kamishna wa kaunti ya Taita Taveta Josephine Onunga amewahakikishia wananchi na mashahidi usalama wao wakitoa taarifa za kusaidia kesi kama Hezron Kimari anavyoeleza.
Na mjadala wa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Taita Taveta bado unaendelea kutokota, huku washikadau mbalimbali ikiwemo wakereketo wa haki za kibinadamu, wananchi na pia wawakilishi wa serikali wakitoa kauli zao kuhusiana na swala zima la dhuluma za kijinsia, na sasa tutapata kauli zao.
Kina mama, they have been empowered, many of them. Si kama vile zamani. Sasa they can reason, they can argue, they can with their spouses or whoever. And some men are not ready to face these empowered women. So maybe we need some training to teach men to accept empowered women so that they don't fight. If you come, you'll be questioned. Why are you coming at this time? We have had our supper. You want to be served again. Mama ametoka kazini, wewe umetoka kazini, wewe unataka kusoma gazeti, yeye aendelee na kazi. Haitawezekana.
Ule ubaba dume wa wanaume wenye wamelelewa nao kutoka kwa kalicha yetu, huo ndio umetuletea kila shida, kwa sababu huyu mwanamume ndio uko overall, eh? Hata kunitongoza nataka kunitongoza kwa lazima, na mimi sitaki. Na mapenzi si lazima, si ndio? Sasa nikimkataa, basi hapo ndo vita vinatokea. Hata domestic violence inatokana na nini? Na ubaba dume. Kwa hivyo huo ni mzizi kabisa, huo tujui tutaung'oa kutoka kwa wanaume, sijui tuupeleke wapi.
Na katika ile boma wanaona huyu mama hana uwezo wa kuzaa kijana kwa mtoto wetu. Sasa ile familia inaachilia ownership na yule mwanaume anaachilia ownership ya yule mama. Yule mwanaume anatafutiwa mwanamke, anaenda nje anapata mtoto wa kiume. Sasa anakuja kumwonyesha huyu mama madharau ya kwamba nimeshapata mwanamke wa kunizalia mtoto wa kiume ambaye atakuwa ndiye jogoo katika boma yangu wakati mimi siko. Sasa yule mama kiakili anaumia, maana akiwa katika ile jamii ama ile familia haonekani kama ni wa thamani.
Nikiangalia sana nikisoma katika social media, lakini ninaona nyingi zingine zinahusiana na hawa wanasiasa wakubwa ambao wanaenda wanajihusisha na mahusiano na wasichana hawa wetu wadogo. Wakishajihusisha na mahusiano wadogo, wakishaona imeshaenda public, wanaona tayari ako nafasi mbaya pengine kupoteza kiti chake cha kisiasa. Alafu sasa wanatuma wale vijana wadogo ambao wanajua mwenendo ya huyu msichana vile iko, pengine hao ndo wanakuwa targeted, wanafanya ile mauaji. Maanake hata ukijaribu kuangalia sana, ukichunguza sana, hata pengine huyo msichana na huyo kijana ambaye aliambiwa amefanya mauaji, hata they are not related in any way.
Lazima tukubaliane kwamba ikifanyika mahali umeona na kitu umeona, tusaidiane tuende kotini. If you want witness protection, tuko na witness protection. Tunakuja tunasemezana, unasema mimi hata mkuja kwa county commissioner mnasema mimi nilishuhudia, lakini nikisema sina boma. For example, kama ni mama, sivyo? Ukisema huna boma, we will see how to help you. Wakati ule mtu perpetrator amewekwa ndani, your boma will be safe. Ukitusaidia tuweke perpetrators ndani, your boma will be safe. Kama we ni mzee, nikisema sina boma, vijana watanipiga. Hao vijana wakiwekwa ndani, your boma will be safe. So gender-based violence, we must tackle this big heinous monster. It is a big monster. The more we keep quiet, the more we punish our children, the more we punish our parents.
Ndio baadhi tu ya kauli ya viongozi na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia janga la dhuluma za kijinsia hasa kwa mwanamke, na wakiwa na matumaini kwamba mapendekezo haya yataweza kutiliwa maanani. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na muungano wa